Taifa likiwa bado lipo katika maombolezo ya kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania wa awamu ya tano hayati John Magufuli, AyoTV millardayo.com imefika wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza, shule ya sekondari Sengerema, mahali ambapo hayati John Magufuli aliwahi kufanya kazi ya ualimu mwaka wa 1982. Kwa sababu yeye alikuwa ni mwalimu wa somo la kemia na hesabu, tumeonyeshwa pia sehemu ambayo alikuwa akihudumu mara nyingi na kuna kumbukumbu gani ambazo zitaendelea kukumbukwa ama ambazo zimeendelea kubaki. Moja katika vitu ambavyo tumeonyeshwa ni kiti ambacho hayati John Magufuli wakati huo akiwa mwalimu wa sekondari hapa Sengerema alikuwa akikitumia kwa ajili ya kusahishia madaftari ya wanafunzi wake. Na tunaelezwa hii ndio sehemu yake ambayo mara nyingi, kwa sababu yeye alikuwa akifundisha masomo ya chemistry, mara nyingi alikuwa akihudumu katika hili darasa. Acha tuende tuangalie ama tutazame kile ambacho aliwahi kukifanya hayati John Magufuli wakati huo akiwa mwalimu katika shule ya sekondari Sengerema. Fuatana nami. Kama unavyoona tunaingia, hii ndio moja katika sehemu ambazo ama ofisi aliyowahi kuhudumu hayati John Magufuli. Ticha, pole sana na msiba.
Tumekwisha poa. Kwa kweli kwa ni majonzi makubwa sana kwa taifa, lakini hususani kwa shule yetu pamoja na idara kwa ujumla.
Sawa. Wanakuita mwalimu nani?
Mimi naitwa Mwalimu Msikitiko Butamu.
Ndio. Upo kwenye idara ya?
Nipo ni msimamizi wa idara ya chemistry Sengerema Sekondari.
Tunafahamu kwenye historia hayati John Magufuli aliwahi kuhudumu hapa kama mwalimu. Kuna kitu chochote ambacho aliwahi kukiacha kwenye hii ofisi?
Ndio, ushahidi upo. Sisi kama walimu kuna vitabu vya kujaza baada ya kufanya kazi, ikiwemo logbook kama hii. Hii ni logbook iliyotumika kujaza kipindi hicho mheshimiwa akiwa anafanya kazi hapa. Na moja ya shahidi kwamba alifanya kazi hiyo kwa uadilifu ipo inaonekana. Mfano katika kitabu hiki cha logbook nilichokuonyesha, tunaona hapa tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 84 alifundisha vijana wa kidato cha kwanza mada inayoitwa air, na alisaini, na hii ndio signature yake aliweka kuonyesha kwamba kazi imefanyika. Lakini mwaka huo huo mwezi wa 11 tarehe 30 mwaka 84 alifundisha topic ya water and hydrogen, na akaandika hapo imefundishwa imemalizika na akasaini. Lakini pia mwaka tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 85 kama unavyoona hapa alifundisha mada inaitwa Introduction to Chemistry and Laboratory Technique, mada ya kidato cha kwanza. Ikaisha na akasaini, ikathibitishwa na mkuu wa idara kwa kipindi hicho Mheshimiwa Ngaiza. Lakini pia miaka mingine aliendelea kufanya hivyo kazi kama tunavyoona madarasa mengine aliyokuwa akifanya kazi hapa. Hapa pia amefundisha darasa mkondo mwingine tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 85 kafundisha Introduction to Chemistry and Laboratory Technique. Ke mada imefundishwa na akasaini hapa kama unavyoona. Ndio.
So hili daftari ama hii logbook ni maalum kwa ajili ya nini?
Hii logbook ni maalumu kwa walimu. Baada ya kufundisha unatakiwa kujaza ili kuonyesha kazi uliyokuwa umeletwa kuifanya umeifanya. Hata kama kuna ukaguzi basi waangalie kwamba kazi ulifanya kweli. Huyu ni moja ya sehemu ya ushahidi kwa kwamba kazi ulifanya.
Ndio. Kuna kingine ambacho tofauti na logbook tunaweza tukaona hayati John Magufuli aliwahi kufundisha hapa na tukaona pia uthibitisho wake.
Ndiyo, kipo. Hiki ni kitabu au daftari la kuazima vitabu ili mwalimu apate vitendea kazi akafanye kazi vizuri kuelekeza watoto. Mheshimiwa pia kipindi hicho naye alifanya hivyo hivyo. Moja ya shahidi iko hapa. Aliazima mnamo tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 84. Akaazima kitabu kinaitwa Certificate Chemistry and New Certificate Chemistry cha J Lambert, namba hiyo. Na sahihi yake inaonekana kama hapa, kama ulivyoziona zile zingine, hii hapa na hii. Na alirejesha Tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 85.
Okay.
Unaona. Kwa hiyo hivi vyote ni ushahidi wa kwamba mheshimiwa tulikuwa naye hapa akifanya kazi yake kwa uadilifu na kufuata taratibu zote za serikali.
Sawa, na hapa tuliposimama ndiyo maalum ilikuwa ofisi yake pia.
Hapa ndipo maalum ambapo alikuwa akifanyia kazi zake kila siku.
Okay.
Na kiti hiki naona kiko tofauti na viti vingine. Hivi viti ni vya zamani sana toka kipindi hicho shule ifunguliwe.
Okay.
Kwa hiyo hii ndio ilikuwa ofisi yake aliyokuwa akifanyia kazi.
Okay. Sawa sawa.
Lakini pia kuna chumba ambacho walichokuwa wanatunzia kemikali.
Okay.
Na utaratibu wa utunzaji wa hizo kemikali mpaka leo na sisi tunaendelea kuuenzi hivyo hivyo.
Okay.
Labda tuone kidogo.
Sawa, itakuwa itapendeza zaidi. Mtazamaji, kama ambavyo unaona, huyu ni mwalimu ambaye ndio yupo kwenye hii idara ya mambo ya kemia, na huku anatuingiza kwenye moja katika vyumba ambavyo ni special ama maalum kwa ajili ya kutunza kemikali ambazo pia hata hayati John Magufuli wakati huo akiwa mwalimu hapa katika shule ya sekondari aliwahi pia kutunza kemikali zake huku ndani. Ndio.
Karibu ndugu mwanahabari. Hapa ni utunzaji wa kemikali na taratibu hii ilianzishwa na wao viongozi wetu, ikiwemo John Pombe Joseph Magufuli.
Okay. Ndio.
Waliweka kemikali kwa utaratibu mzuri kwa kufuata alfabeti kama unavyoona, ili ikurahisishie kujua kemikali gani iko wapi, kemikali gani iliingia lini na ipi ianze kutoka ili isije ukaharibu.
Okay.
Lakini pia utaratibu mwingine mzuri ambao tunaendelea kuuenzi waliouanzisha wao na sisi tunaendelea kufuata na taratibu za serikali ni kama unavyoona, haya ni makopo ya kemikali zilizoisha.
Okay.
Tunasubiri stock verifier wa serikali kudhibitisha kweli hizi kemikali zilikuja kwa fedha ya serikali tukatumia zikaisha, ndio tutupe. Sisi kama sisi hatuna mamlaka ya kutupa. Ukitupa maana yake ni kwamba ile fedha ya kemikali iliyonunuliwa haikununuliwa, ila ulikula hiyo pesa, maana ushahidi haupo.
Ndio. Oh. Sawa.
Kwa hiyo ushahidi ni hizi nazo tunasubiri, na wao walikuwa wakifanya hivyo na sisi tunafanya hivyo hivyo ili kuhakikisha fedha ya serikali haipotei.
Hizi chupa ambazo tunazitazama mbele yetu zimekuwepo hapa zaidi ya miaka mingapi iliyopita?
Walikuja wakafanya stock verification mwaka 95 kwa kumbukumbu tulizonazo.
Ndio.
Toka mwaka 95 hawajawahi kurejea tena. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kutunza pale watakapokuja, maana serikali ipo siku zote
Okay. Hizi chupa hapa zimekuwepo tangu 95 hadi leo.
hadi leo, tukisubiri na sisi waje.
Oho.